Mfugaji huyu anasumbuliwa na ugonjwa wa kiwele. Ugonjwa huu tunaweza tukashirikiana tu katika kupima. Kwa mfano kule Tanzania bara tunayo wakala wetu ya maabara ambao katika vipimo kwa kweli inafanya vizuri. Kwa hiyo tumesisitiza pia maabara zetu hizi mbili zishirikiane, siwe na ushirikiano wa pamoja katika upimaji wa magonjwa, kwa sababu swala la magonjwa hili ni muhimu sana kudhibitiwa.
Tuna serikali zetu zote mbili zinahamasisha suala la uwekezaji na Bakhresa amewekeza. Kwa hiyo tuone changamoto gani iliyoko pale tuweze kusaidia kuhakikisha kwamba hichi kiwanda kinaendelea kuzalisha kwa manufaa ya mwekezaji na nchi pamoja na wananchi wetu ambao wafugaji wetu wanaozalisha. Kwa vile vile tukasema kwamba suala la kutoa elimu, tumefanya tathmini na tukaona kwamba bado suala la elimu kwa wafugaji halijafika ipasavyo. Kwa hiyo tumekubaliana kuandaa mpango kazi kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa SUZA pamoja na ZALI ya Tanzania Bara, waandae mpango kazi wa kuona namna gani tutaweza kuwafikia wafugaji pamoja na wanataaluma, kuona kwamba hii elimu ya ufugaji inatolewa inawafikia kwa wananchi wote nchini.
Wezeshe kutuletea mbegu bora na kututafutia soko la uhakika, na ili tuweze kujiendesha.